Kutoka katika kurasa za magazeti yetu siku ya leo, ikiwa ni siku ya 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, suluhisho la jinsi ni kwa watu wenye jinsi mbili, serikali yapata tiba, lakini mkemia mkuu awataka wenye matatizo kutojificha. Imeandikwa hivyo na inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari kubwa kabisa hii. Samia aonya chokochoko,ataja mikoa yenye corona. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha akiwasalimu wakazi wa mji wa Morogoro ambao alijitokeza kumpokea katika eneo la Msamvu wakati alipowasili kwa ziara ya kikazi ya siku 2 mkoani hapo siku ya jana. Safi kabisa, anawapungia mkono hapa. Lakini maumivu zaidi, bei ya petroli diesel yaja. Kudhibitiwa kwa virusi vya corona duniani kunatajwa kuongeza mahitaji hayo. Sasa jipatie nakala yako ulifahamu pia hili kwa ukina zaidi. Chadema yawavutia kasi kina Mdee, imeandikwa hivyo. Upande wa gazeti Thecitizen ukurasa wa kwanza, swala zima la ongezeko la maumivu, bei ya petroli pamoja na diesel on the way. Shughuli inakuja zaidi, imeandikwa hivyo. Hii ndio habari kubwa zaidi ukurasa wa kwanza hapa. Lakini pia kuna taarifa nyingine kuhusiana na mafuta ya kula. Inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea ukurasa wa ndani upande wa gazeti Thecitizen. Jipatie nakala yako ulifahamu hili. Naomba nikupeleke kwenye michezo na burudani ukurasa wa kwanza. Imeisha hiyo. Simba ya karibia ubingwa wa 4 ya feature striker hotelini Dar es Salaam. Habari kamili ukurasa wa pili. Lakini Juma anasema Kigoma lazima, lazima kabisa, aeleza atakavyotua. Da, kuna surprise leo, wachezaji Yanga marufuku mtaani, imeandikwa hivyo. Lakini iwe mwisho TFF kudharau mikutano ya wanahabari ni moja kati ya habari inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea ukurasa wa 6 upande wa gazeti Mwanaspoti. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha unajipatia nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Good morning.